Kile hasa kilichopelekea kupata ushindi mchezo leo.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mechi yetu imeisha salama, na kubwa zaidi nimepata matokeo mazuri. Hilo ndio jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lingine ni kuwashukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa walioifanya mpaka kuhakikisha kwamba tunapata haya matokeo, na wengine nisiwe mnyimi wa fadhila kuwashukuru wapenzi wetu, washabiki wetu, wana Simba ambao walijitokeza leo kuja kusapoti vijana wangu. Na mimi kila siku nasema mashabiki wangu au wapenzi wangu ni mchezaji wangu wa 12. Kwa nao pia nawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Huu ushindi ni wetu sote. Kwa cha msingi imeshakwisha, tujipange na mchezo ujao.
Asante wale, karibuni na swali.
Mwalimu, hongera na ushindi.
Asante sana.
Kwenye mechi zako ikiwemo mechi ya leo, ilikuwa mara nyingi wachezaji wako wanaonekana kuumia katikati ya mchezo, lakini kuna namna ambayo unakuwa kama una delay kufanya substitution, kufanya mabadiliko. Nadhani ukiangalia mabadiliko yalifanyika kuliko mara. Labda comment juu ya hilo.
Kwanza kufanya substitute haraka au kutofanya haraka si dhambi. Inategemea na situation jinsi ilivyo. Wachezaji wote walioko pale nje ni wachezaji wako tayari kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo substitute tunaifanya pale inapolazimika kufanya. Kama hakuna lazima kufanya hivyo huwezi kufanya. Kwa hiyo kufanya substitute si kama ni fulana kuvua na kuvaa. Na depend na hali iliyoko ndani ya mchezo. Kuna ulazima wa kufanya hivyo. Ikiwa kuna ulazima wa kufanya hivyo lazima ufanye. Na ndio maana wako pale nje. Kwa hiyo nikuhakikishie tu ndugu yangu kwamba kuchelewa kufanya substitute au kuwahi kufanya substitute inategemea na matukio yenyewe na mchezo wenyewe jinsi unavyokwenda.
Swali la pili. Swali la pili kwa coach.
Lizo Kliki kutoka Sport Extra.
Ndio.
Mwalimu, falsafa yako na sera yako inasema boli itembee, lakini kwenye mchezo wa leo tunaona boli imetembea, lakini 80% pasi nyingi za kipa, mabeki zote zilikuwa zinarudi nyuma. Kwa nini?
Sijakuelewa swali lako vizuri.
Yaani pasi ambazo itaanzia kwa Manula akimpatia Inonga, Inonga atarudisha tena kwa Manula, Manula atampatia Onyango, Onyango atarudisha tena kwa Manula, Manula akisema apige long ball, hiyo moja kwa moja itayeyuka, anasema inaweza ikapotea au ikafika kwa mkono wa mtu.
Yes. Ndio. Ndio. Labda niseme kitu kimoja. Unajua mnapoanza kutayarisha mashambulizi, wewe mtaanza kwa goalkeeper na ma defenders. Kwa hiyo inapokuwa plan A inashindikana, lazima utumie plan B. Kwa hiyo unaweza ukaanza mpira wa hapa nyuma na unaweza ukaanza mpira moja kwa moja. Kwa hiyo wakati mwingine ni makosa tu ya mchezaji anayepiga pasi zile long ball. Lakini kubwa ni kwamba kote ni kuanzisha mashambulizi. Nategemea utaanza nyuma au utaanza moja kwa moja mbele. Lakini bahati mbaya kama ulivyosema, pasi zote ambazo zilikuwa zinaanza kuanza mbele zilikuwa haziendi vizuri. Hilo pia ni moja ya mapungufu ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo nikirudi kwenye uwanja wangu wa mazoezi nitafanya kazi.
Swali la tatu. Yes.
Mwalimu, hongera kwa matokeo.
Asante.
Swali langu sasa ni swali. Performance ya Kibu Denis last season nadhani aliibuka kuwa top scorer wa club 8 goals kama sijakosea.
Ndio.
This season kama vile ana struggle. Kama wewe mwalimu unaliona hilo na kuna kitu ambacho tumekitengeneza kwa ajili ya kumrejesha yule Kibu ambaye last season aliperform vizuri sana au ni yuko kwenye transition, manake ni muda mrefu sana hajafunga, lakini pia ukiacha kuto kufunga hata ile performance yake ndani ya uwanja ni kama vile inakwenda down. As a coach, nahitaji comment yako.
Hiyo ni kazi yangu na Kibu ni mchezaji wangu. Mazuri yake nitaendeleza yawe mazuri zaidi, na mapungufu yake kama hayo mnayozungumza, hiyo ni kazi yangu kama mwalimu, kwa sababu ni mchezaji wa Simba na lazima atumikie Simba. Yale mapungufu yake tunaenda kuyafanyia kazi ili tuone jinsi gani tutamsaidia katika hali aliyokuwa nayo.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kwa coach Mgunda. Asante mwalimu.
Nashukuru sana, asanteni sana wanahabari, mbarikiwe sana.